Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada Zari the Boss Lady, huyu ni brand ambassador wa Tanzania, lakini pia ni mama wawili wa Diamond Platnumz, ambapo anazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. As you know ni kwamba ni baby mama kama alivyo Tanasha, ambapo tunaona Tanashadonna Oketch naye pia ameonekana naye pia kuingia katika anga za Diamond, na pia baada tu ya kubarikiwa kupata Naseeb Junior. Sasa kilichotokea ni kwamba timu Zari wameonyesha kabisa kwamba wanampenda Naseeb Junior, na kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior ni one of their favorite. Nikizungumzia kwamba ni mmoja ya watoto ambao nao pia wanawapenda. Sasa ni kwamba katika bifu ambalo linaloendelea katika peji yao hawa timu Zari, ni kwamba hawa ni dam dam na Zari the Boss Lady, ni kwamba wanamkubali sana Naseeb Junior, na hata hivyo na imani kabisa naye pia Zari atakuwa anamkubali Naseeb Junior japo hajaonyesha waziwazi, lakini kupitia peji yake ya timu Zari tunaona kabisa kwamba wamesema kwamba wamemisi Naseeb Junior. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba kabisa kwamba as you know kwamba Zari baada ya kutoka South na kuelekea kwa Diamond kumekuwa na drama nyingi sana, na wakati akiwa South tulikuwa tunaona Naseeb Junior alikuwa anapostiwa sana na Mama Dangote, na Mama Dangote alikuwa anatoa support kubwa sana kwa Naseeb Junior. Kitu hiki kiliashiria kabisa kwamba Naseeb Junior ni one of their favorite, na pia wanampenda sana. Wanampenda kwa sababu gani? Kwanza kabisa anafanana na Simba, au sio? Anafanana na Diamond, lakini pia ule upendo alionyeshwa na Mama Dangote ni kitu ambacho kinawafanya timu Zari nao pia waonekane kutoa sapoti kwa mtoto huyu. Japo kuwa ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond tunaona wameingia katika mgogoro. Mgogoro huu ambao unaonekana kabisa kwamba unachagizwa na vitu mbalimbali ikiwemo swala zima la kumtunza mtoto, ikiwemo inaitwa cooperating, lakini pia tunaona jinsi ambavyo Tanasha anahitaji kuwa karibu na Diamond. Sasa vitu hivyo ndio vinavyofanya kwamba Naseeb Junior tuweze kuona kwamba haonekani katika mitandao ya kijamii, na pia zile picha ambazo alikuwa anaposti Mama Dangote tunaona ameamua kuacha kabisa kutokana na jinsi ambavyo Zari amekuja na kubadilisha upepo, na inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote anatamani sana kumposti Naseeb Junior, lakini kwa bahati mbaya sasa ni kwamba Naseeb Junior ni kama amefichwa, ni kwamba haonekani kabisa. Na tunaona hata juzi katika live, no, ilikuwa ni Insta story ya Tanashadonna Oketch ambapo aliweza kumsaidia mwanae kuweza kuhesabu mpaka 20, na kweli mtoto huyu sasa hivi anaendelea vizuri, anahesabu vizuri kabisa, lakini pia anaonekana kuendelea vema. Na kingine ni kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanashadonna Oketch. Ameonekana kuwa ni mtoto ambaye mwenye baraka nyingi sana. Na nikisema baraka nazungumza kwamba ana nyota ya kupendwa kama ilivyo kwa babake. Na kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba kinawavutia sana familia nzima WCB, ingawa Zari the Boss Lady amefika. Kwa hiyo tunaona sasa hivi wameamua kutoa support kwa watoto wa Zari na sio kwa Tanasha. Kwa kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Zari amekoshwa sana na Naseeb Junior, na pia anatamani sana angalau hata kale katoto kaingekuwa kwake basi biashara ingekuwa imeisha. Lakini ndio hivyo, kila mtu amepewa baraka na Mungu, na pia kila mtu anapewa riziki yake. Sasa Tanashadonna Oketch riziki yake haiwezi kufanana na Tanashadonna Oketch, lakini ni kwamba wale wote ni wanawake wa Simba, wale wote ni wake wa Simba, lakini pia kila mtu ana nafasi yake. Lakini kwa sasa hivi tunaona ambaye anapewa nafasi kubwa sana ni Zari the Boss Lady, lakini ile image ya Naseeb Junior bado inakaa kwenye vichwa vyao, wanashindwa jinsi gani ambacho kitu gani ambacho wanaweza kukifanya ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Tanasha naye pia anakuwepo katika familia hiyo. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba Tanashadonna Oketch ameonekana kumblock Diamond, na baada tu ya kumblock maana yake ni kwamba hataki kuona chochote na wala hataki kujihusisha na jambo lolote. Kitu hiki kinatafsiriwa kabisa kwamba Tanasha sasa hivi anataka Kuwa mbali kabisa na familia hiyo na wala hataki kujihusisha kwa chochote kile. Yani anataka wasahau na pia kuamua kufanya mambo yake yeye kama yeye, kwa sababu amue wafanye yao, kwa sababu ameonekana kutoheshimika, na kutoheshimika huko ni kutokana na jinsi ambavyo Simba kutoa sapoti kwa Zari the Boss Lady. Zari baada tu ya kutoka South Africa, tunaona Diamond ameweza kununua Escalade, gari moja kali sana, gari expensive. Nayo pia tunaona Zari ndio mwanamke pekee ambaye ameweza kuenjoy mafanikio au matunda ya Diamondplatnumz. Lakini pia tunaona Tanashadonna Oketch hayumo kabisa, na pia tunaona kabisa jinsi ambavyo anahangaika kuhakikisha kabisa kwamba anapata kichochote kitu kwa ajili ya Naseeb Junior, hapati hata hicho kidogo ambacho anategemea labda kukipata. Lakini cha msingi tu ni kwamba jinsi ambavyo Zari jinsi Diamond anavyomtreat Zari. Kwa hiyo ni kwamba jinsi ambavyo Zari anapata matunzo, anakula matunda ya Diamond, inaonekana nguvu yake ni kubwa sana na nguvu yake ni kubwa mno. Lakini hapa naona kitu kimoja ni kwamba kwa kuwa yeye ana watoto wawili, basi yeye ndiye anayepewa kipaumbele kuliko wengine. Na kitendo cha Diamond kuzaa watoto wawili na Zari the Boss Lady, hii ni ashiria kabisa kwamba ni watu ambao lazima waheshimiane, kwa sababu watoto wawili, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, hawa ni watoto wa Diamond. Kwa hiyo inabidi waangalie kwa jicho lingine kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri. Lakini sasa linapokuja swala la Naseeb Junior pamoja na Tanasha inakuwa ni kipengele, wanashindwa wafanyeje. Diamond ameamua kuonyesha kabisa kwamba hamuhitaji tena Tanasha, na ameonyesha wazi kabisa kwamba hahitaji tena kuwa karibu tena na Tanasha. Kitu hiki kinatafsiriwa kabisa kwamba Diamond ana upendeleo, na upendeleo huo unaonekana kabisa kwamba kumpendelea zaidi Zari tofauti na Tanasha, hasa kabisa katika kutoa matunzo ya watoto, zawadi, vitu vingi tu, na hata kuwalipia nauli kutoka South mpaka huku. Inaonekana kabisa kwamba Diamond anajitoa zaidi kwa Zari tofauti na Tanasha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu ni kwamba kama unavyojua kwamba Tanashadonna Oketch pamoja na Naseeb Junior wako pamoja kule Kenya, na tunaona Diamond alienda mara moja tu kule Kenya, alikodi ndege na kuelekea kule Kenya na pia kuweza kumfuata Naseeb Junior. Lakini kinachoonekana ni kwamba Diamond kule alikuwa tu ana pretend, na pia alikuwa kama anapoteza maboya kuonyesha kabisa kwamba anampenda Naseeb Junior na pia pamoja na Tanasha. Lakini cha ajabu ni kwamba baada tu ya kuweza kufika kule na kumuona Naseeb Junior alivyofurahi tu, basi akaamua kugeuza na ndege. Kitu hiki kikaashiria kabisa kwamba hakutaka kukaa sana, kwa sababu kunaonekana kuna mgogoro mkubwa sana. Lakini zilizo chini ya kapeti ni kwamba Diamond kuna vitu ambavyo ameambiwa afanye na Tanasha, lakini ameshindwa kuvifanya, na vitu hivyo sasa ndio vinavyomfanya Tanashadonna Oketch kuweza kuamua kumficha Naseeb Junior, lakini pia kutaka kumsafirisha kumpeleka Ubelgiji ili aweze kuishi na bibi yake na asiweze kabisa kurudi huku Tanzania au huku Kenya au Tanzania. Yapi maoni yako sana na dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.